Kasi ya watoto kumeza vitu hatarishi ya shtua. Baadhi ya vitu hivyo: sarafu, punje za karanga, pini, hereni, betri na zipu.
Betri ambazo wameziongelea wao ni betri za saa na midoli zile ndogo zile.
Ndio.
Na wanasema zile ni mbaya zaidi kwa sababu zina lithium. Kwa hiyo zina sumu. Na watoto ambao wamekuwa wakipelekwa wengi ni chini ya miaka 5, zaidi wale ambao wanatambaa.
Okay.
Kwa hiyo kila wanachokutana nacho wanatia mdomoni.
Weka mdomoni.
Kuna kile kipindi kile ambacho wana taste kila kitu. Lakini sasa ni umakini kuongezeka kwa sisi wazazi na walezi kusafisha yale mazingira kila wakati na yani kumfuatilia yule mtoto kila muda. Kwa sababu kesi ni nyingi sana. Hapo wamesema kwa siku sijui au ni kwa wiki watoto hadi 7.
Watoto 4 hadi 7 kila wiki.
Yes, kila wiki.
Walioumia.
Na hao ni kwa Muhimbili.
Na hao ndio walioumia.
Huko kwingineko?
Kuna wengine ndio kama hivyo umemwahi. Kabla hajameza.
Nilimwahi.
Ingechelewa kidogo pale.
Lakini lilikuwa likubwa lile.
Lingetokaje? Ndio hizo mambo ya operation sasa hapo.
Hapo wamesema wanafanyia sana operation, lakini wanasema hizo operation zenyewe unaweza kukuta ni nyeti sana kwa sababu sometimes inakwama kwenye koo. Kwa hiyo operation inakuwa nyeti sana ambapo inaweza kupelekea kifo. Kwa hiyo makini lazima uongezeke.
Na alikuwa anaongea hapa ni daktari bingwa masikio, pua na koo, ENT specialist na mkuu wa idara ya ENT MNH ya Muhimbili National Hospital, Dr. Aslam Nkia. Sasa hii story iko ukurasa wa pili.
Lakini pia angalizo, wengine waliotajwa kwa wingi ambao wanaenda kunani, wanapelekwa pale Ni wanawake.
Nani?
Zaidi wanawake wanapofunga zile hijab au nani mtandio, anaweka mdomoni wakati ambao anajitanda, anaweka mdomoni, alafu anaanza kuongea.
Anajishikia yani.
Kwa hiyo anakuambia usiomeke
Kama ni mtu kama Barbara ambaye anaongea sana, yani rahisi sana kumeza kipini.
Subiri. Hiki kipini? Hiki kipini.
Unafanya hivi.
Anakuambia, nishinda kabisa.
Barbara ushukuru.
Kwa hiyo wametaja sana pini za kufunga nani, za kufunga na sijui vifungo or something. Yeah. Kwa hiyo tuweni makini tu. Eka pale chini.
Au shungi.
Au nyamaza. Yaani kwani lazima uongee muda wote?
Barbara, wewe ni ungekuwa unavaa vishungi, wewe ungekuwa shomeza kama 4 hivi.
Kwa sababu naongea sana. Yaani mimi naongea kiasi
Issue ni kwamba mtu hana break. Yaani
Na kwamba ndo tukaenda hivyo, mara chwi. Haya.
Wako na ile video moja jamaa alikuwa na ile nani ya watoto ile. Sasa alikuwa anapuliza hu hu akameza.
Kile kinani, Mama ikaingia shwi.
Ikaingia hapa akaanza
Kwa sababu ikitoka hivi inaporudi inakuja na speed.
Sasa alivyo meza hapo akalia. Sasa kuwekea video kwenye mitandao ya kijamii upate kuelewa. Aise ni hatari kwa sababu inaziba mfumo wa hewa.
Mbaya sana. Yes, Ndio maana wamesema mpaka hadi hizo nani zake, operation zake ni nyeti mno.
Very.
Kwa hiyo please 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 wazazi na walezi, hebu tuwafuatilie kwa ukaribu zaidi ya watoto.
Kabisa,
Na hawa wenye kufunga nani ushungi na kadhalika.
Ndio. Jamani uzinduzi.
Nyamaza tu dakika moja tu wakati wa kufunga, funga mdomo tu kidogo.
Ndio. Ndio. Kama sasa hivi.